Kawaida. Ushakunywa maji?
Muhimu.
Kwanza cha kwanza muona ndio utaratibu.
Bosi kasema kata kiu.
Hii huyu mwanachama mpya kaingia leo.
Mwanachama mpya huyu Young Africans Sports Club, kadi ya mwanachama hapa Amidu Kambangwa Mzalamu.
Kambangwa. Huyu mwanachama mpya. Ngoja kwanza kidogo nimeshikwa na kiu.
Mwenyekiti wa tawi gani lile?
Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Magomeni Makuti, kwa jina naitwa Carlos Leonard. Mimi ni mwanachama hai na ni mwenyekiti wa tawi. Kwa hiyo tumekuja mbele zenu kwa kuwaelezea wanachama wenzetu faida ya hii kadi ya Yanga. Yanga unajua watu wanaichukulia kawaida. Na ili wewe uwe Yanga, yaani ukisema mimi Yanga, nitakuuliza una kadi? Ukiwa hauna kadi huwezi kuongea na mimi. Kwa sababu wewe sio Yanga. Kama kweli unaipenda Yanga Afrika, unakata kadi ya wanachama.
Kwa sababu hata watoto nao wana kadi zao.
Mimi mwanangu ana kadi ya Yanga, mke wangu mimi ana kadi ya Yanga, mamangu mzazi ana kadi ya Yanga, mkwe wangu ana kadi ya Yanga, mamangu mkwe ana kadi ya familia nzima ya kike na kiumeni, wote ni wanachama wa klabu ya Yanga Afrika.
Ndio.
Sasa
Hakuna hata muasi.
sitaki matatizo mimi kwenye nyumba yangu. Kwa sababu hii klabu mimi nimerisishwa na marehemu babu yangu. Kwa hiyo tunakwenda ukoo kwa ukoo. Kwa hiyo sisi tumeitwa hapa leo ni viongozi wa matawi ambao matawi yetu yamekizi ithibati. Tuna wanachama zaidi ya 100 ambao wako hai. Kwa hiyo tumeitwa hapa na mwenyekiti wetu wa mkoa kuunda kikosi kazi, task force ya kuhamasisha matawi mengine ya wenzetu ambao hawajafikia idadi ya wanachama 100 ambao wamelipia ada, ili tukawahamasishe. Kama ulivyoona hapo, tumepewa timu ya watu ambao watakwenda Ilala, wengine watakwenda Kinondoni, wengine watakwenda Temeke. Halikadhalika sisi tumepewa department ya kwenda Ilala. Kwa hiyo kuna tawi pale la mzee wangu anaitwa Mzee Kondo Kipwata, ni tawi kubwa, ni kiongozi mkubwa wa Yanga wa zamani. Kwa hiyo tutakwenda pale kumhamasisha, tutachukua orodha ya tawi lake, viongozi hapo wako mle wanachama, ili tuwapigie simu za mkononi. Mpaka tunapoelekea sasa hivi sio kutuma meseji, unapiga simu ya mkononi, bwana Malcolm Mzumbe Mwamba unadaiwa bwana Yanga 24,000. Alafu uzuri kwenye mfumo huu wa Kilnet, ukiweka shilingi 2,000 inakaa, ukiweka shilingi 3,000 inakaa. Kwa hiyo ikitimia 24 wao Kilnet ndo wanakata. Kwa hiyo si lazima mwanachama alipe yote 24 kwa pamoja. Kutokana na nini? Maisha sasa hivi ni magumu, hali kidogo imekuwa tete. Kwa hiyo lazima tujue na hali zetu kama Watanzania, tuweke kidogo kidogo. Kwa hiyo napenda kuhamasisha wanachama wenzangu,
Katika mwezi mtu hawezi kukosa 2,000.
hauwezi kukosa 2,000. Yaani kwa mwezi shilingi 2,000 ukosa shilingi 2,000. Yaani usema tuweke 50 50, kwa sababu mwaka mzima ni 24,000. Ukisema uweke bukubuku una 30,000, inabaki 6,000. Uweke 500 500 una 15,000. Bado shilingi 7,000. Sasa inakushinda vipi mwana Yanga? Kama kweli ndani ya moyo wako wewe unaipenda hii klabu, huwezi kukosa shilingi 24,000 ya kulipa ada. Mimi nakataa, kwa sababu tunatumia shilingi ngapi? Tunakula shilingi ngapi? Tunakaa kwenye mabaa humo, tunazungusha maraundi bana na makreti matano bana, weka kreti 4, weka kreti 2. Kwa nini wewe Yanga yako usipende? Mimi nawaomba wanachama wenzangu wa Yanga, hii kadi msione hivi, kadi ina thamani sana. Kwa sababu leo mwanachama wa Yanga akiumwa akienda pale Aga Khan kwenye matibabu yake ana 20%. Yanga tumeingia mkataba na Aga Khan, sema sisi tuna utamaduni tukiumwa hatupendi kwenda ile hospitali. Tunaona kama ina gharama kubwa, wala ina gharama kubwa. Mimi nikwambie wewe mwana Yanga Afrika, ukiumwa wewe au mwanao au mkeo una kadi ya Yanga Afrika, wewe nenda Aga Khan.
Yaani hiyo inaitwa tagi ubavu.
Unawapa.
Yanga Afrika tayari ishakupa.
Wewe nenda pale unawapa hii kadi. Wataangalia tawi gani, tawi fulani, wanaingiza hizi namba, wanajua mwanachama wa tawi gani. Bwana wewe matibabu yako tunavyoangalia hapa ni 600,000. Kwa hiyo wanapiga hesabu 600,000 kwa 20% ni shilingi ngapi? Ndio utakayolipa, unapata huduma safi. Kwa nini upate shida mwanachama wa Yanga Afrika? Na wakati uongozi wetu wa Engineer Hersi Said na kamati yake ya utendaji akina Alex Ngai, Muniri Said, Rogers Gumbo, wakina Yanga Makaga, mbunge yule pale Gulamali, yuko Jiradi Kinga ndugu yetu pale uhamiaji, wametutengenezea mfumo mzuri kabisa. Kwa nini sisi tunaogopa? Kwa nini tunabaki nyuma? Haiwezekani wewe ukate kadi ya wanachama alafu usilipie ada yako. Haiwezekani. Alafu unakuta umekaa baa unakunywa bia.
Kwa kwamba unapata nguvu ya kumlaumu Aziz Ki.
Mimi haiwezekani. Unamlaumu Azizi, unamlaumu vipi Azizi akatoa hela ulipi? Mimi kampeni naanzisha sasa hivi nikimjua huyu ni Yanga anadaiwa ada, nikimkuta baa anaagiza bia, ile bia nachukua naambia kaunta rudisha ile bia, nipe hiyo hela nikalipe ada. Haiwezekani ufanye starehe wakati Yanga yenyewe inakupa starehe. Sasa kwa nini Yanga wewe usilipie? Afu mimi nachukia sababu naposema mimi mwanachama Alafu wanadaiwa. Wenzetu kwa Ulaya tunaona Madrid, Barcelona, Hispania, wale Manchester.
Mtu kashalipia msimu mzima.
Mtu amelipia msimu mzima. Alafu sasa hivi kuna kadi zingine za black card. Black card ukilipia milioni unapata jezi 6 za ligi 3, za klabu bingwa 3. Unapata tiketi ya VIP tiketi 10 ndani ya mechi 30 unapata tiketi 10. Unataka nini wewe mwana Yanga? Hersi afanye nini? Eh? Ghalibu ni binadamu. Itafikia hatua naye atakuja kuumwa. Kwa lazima sisi tumsaidie. Eh? Kama tumepata sehemu tumejishika, basi sisi tujishikilie, tumsaidie yule binadamu wa watu. Yule ni binadamu. Tutoe hela, tulipe ada kama unavyosema. Kama Azizi akiondoka, aweza akaja Karim Konate pale kutoka Ulaya akaja Yanga Afrika.
Eh?
Karim Konate anatua pale. Sasa kuna situ ya Karim Konate.
Na mabilioni yenu tayari ya wanachama.
Kwani mchezaji shilingi ngapi? Ili uwe na mchezaji mzuri, lazima usajili wako uanzie bilioni 1 kwa mchezaji mmoja.
Na ndo target, manake mimi najua wewe ukitajataja wewe friji yako huwa haligandishi. Manake kama umeanza kwenye B sasa hivi manake dhamira yenu ni
Upate mchezaji mzuri si chini ya dola 500,000, dola 600,000. Ukikalkulate kwa hela ya Tanzania amani hapo inakuwa kwenye B hiyo. Sasa huwezi kupata mchezaji mzuri wa dola huwezi kupata mchezaji quality player wa kuchezea Yanga Africa.
manake 800 800 kwenda B.
Unajua Yanga ipo kama Madrid au Barcelona. Haisajili mchezaji kuja kwa ajili ya kujifunza. Inasajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuleta mataji. Ndio filosofi yetu sisi Yanga Afrika. Sasa mchezaji wa mzuri ni kuanzia bilioni kuendelea mbele. Huwezi kupata mchezaji wa dola 50,000 ukategemea aje hapa kufungia magoli 20. Utagombana, utashikana uchawi hapa.
Kama yule kwa haraka haraka kama Ateba ngapi yule? Mbida yule ukimwangalia. Hii afiki.
Bule yule kapewa.
Eh?
Bule. Shilingi 10 kipanda hajatoa pale.
Eh.
Bule wamepewa.
Wanavuka?
Wapi?
Wamesema hii tunavuka. Ndugu zako kesho wanavuka mnyama Simba Sports anaunguruma hapa.
Hii
Meneja watu washamnyoa.
akivuka Simba kesho akishinda. Hizi hapa nakuhesabia.
Nipe kwanza nishike nitie baraka.
Shuka la kwanza, shika shuka la kwanza.
Nipe nishike.
Shuka la pili.
Utasema wewe.
Shuka la tatu.
Utasema wewe.
Shuka la nne.
Utasema wewe.
Shuka la tano.
Pisha mbele huko.
Shuka la sita.
Ah.
Akivuka.
Mnyama.
Mimi nimekaa hapa. Hizi hapa hizi mavalo umeziona hizi? Mzumbe umeziona hizi? Kesho akivuka asubuhi njoo hapa.
Shilingi 70 hizo.
Hizi hapa namuongezea mwanangu huyu. Nikuba uno sasa hivi.
Bwana ngoja nizishike bwana.
Watu sasa hivi.
Niwaonyeshe. Ah.
Umeziona hizi?
Bwana, popote pale ulipo mtazamaji, bwana umeona Carlos amesema kwamba kama Simba Sports Club kesho akifanikiwa kuvuka 60.
Shuka sita. Si nishakuonyesha? Njoo nidai.
Bwana
Njoo chukue hapa asubuhi. Shuka sita.
unanichanganya sana mimi nikiwa na matatizo.
Nakwambia mimi akivuka yule. Nakwambia sima hiyo si nimekuonyesha ujue. Songea sana, naingia kwenye kikao. Afu leo
Mnyama nikimwangalia mbele ana Elie Mpanzu kibisa wala ana Kibu Dennis
kwanza leo nina kazi maalum. Na kazi maalum na dua ya saa 9 za usiku.
ya nini?
Basi najiombea mwenyewe binafsi, yala binafsi.
Ya binafsi. Mungu akujalie afya njema.
Najiombea mwenyewe kwa neema. Yes, Mwenyezi Mungu anijalie neema. Saa 9 usiku naamka napiga goti pale kwa ajili ya kesho. Anijalie niamke salama. Si ni furahi? Napiga goti, Mwenyezi Mungu nijalie mimi nifurahi.
Meneja umemnyoa mzee wangu.
Meneja leo anamuonea, hahusiki na chochote.
Meneja awapishe watu wafanye shughuli zao.
Wamelala pale siku 4, wamelala siku 4, wameshinda pale, wamegaragara, wamepika, wamekula, kila kitu wamekifanya. Lakini nakwambia hivi, unaweza ukaoga afu mjini usiende.
Bana pisha mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia. Ndani joto nje unafiki, utasema wewe.